ThePackage.
Mambo vipi? Mambo ni aje? It's another day and another blessing. Tumekutana tena hapa kwenye ThePackage ya Lokoma TV, na leo kwenye ThePackage tuko na zile trending story, yani waga tunakuaga na exclusive interview pamoja na trending story, na leo tumebase kwenye trending story.
Yeah.
Cha kufanya sasa, subscribe katika YouTube account yetu hapo as Lokoma TV na bonyeza hakoka alama kakengele ili kuwa moja kati ya marafiki zetu kila tunapokuwa hewani, basi nawe unakuwa hewani na sisi.
Yeah.
Hii hapa ni ThePackage inayoandaliwa na mimi hapa Miss Teddy Patrick.
That's right.
Unaweza kanipata hivyo Instagram pamoja na mwanangu mwenyewe aka wewe.
Hello, Isazia. Mahons. All right. Okay, okay, kiukweli kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao wanaendelea kufuatilia kupitia kwenye Lokoma Radio pamoja na television. Cha msingi msisahau kabisa kuendelea kusubscribe for our YouTube channel.
Yeah.
Leo hii kwenye zile tano kali, ya kwanza inatoka 254 Nairobi nchini Kenya. Kwa hapa Tanzania tunakumbuka reality TV show kutoka kwa Wema Sepetu. Nakumbuka ile ilikuwa inafanya vizuri sana, lakini pia kulikuwa na nyingine ambayo ilikuwa inafanya poa sana, ilikuwa inajulikana kama Diary ya Lady Jaydee.
Of course, yes.
Nyingine tena Tanzania zilikuja nyingine The Grammy ya
Zipo, kuna hii ya Behind the Gram ya Paula pamoja na Kajala, ikatokea ya Gigi.
aha, yes, na nyingine ya Diva the Boss.
The Liarit. Of course, yes.
Yes. Sasa kule Nairobi, Kenya, moja kati ya TV reality show ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana kwa miaka mingi nyuma iliyopita, toka nimeanza kuifahamu zaidi ya miaka 4, more than 4 years, ni kutoka kwa Baha, nazungumzia Bahati pamoja na Diana Marua. Hawa ni moja kati ya couple yenye nguvu kubwa sana Nairobi.
Of course.
Ukiingia kwenye YouTube, katika watu ambao wana mtazamo na nguvu kubwa, huwezi kuacha kumzungumzia Bahati pamoja na Diana. Sasa leo hii ni moja kati ya couple ambao kiukweli kabisa wana drama kidogo, lakini ni familia ambayo ina furaha kwa namna yake.
Yeah. Yani tukileta kibongobongo hapa tunamzungumzia Nandy pamoja na Billnass.
You know that.
Oh yeah.
So kwa 254 Nairobi nazungumzia Bahati pamoja na Diana.
Diana.
Sasa wao wanasema kwa mara ya kwanza watapa TV reality TV show yao inakwenda Netflix.
Oh.
Yes. Na watakuwa wanaitazama kwa wale ambao watakuwa wanaipenda couple hii kufuatilia ile lifestyle kutoka kwa Bahati pamoja na Diana, wataanza kuipata kupitia kwenye Netflix. Hii ni platform kubwa na inawezekana kule YouTube ikihamia huku, pesa itakuwa imeongezeka sana.
Sana.
Hongera sana kwa Diana pamoja na Baha kutoka 254 Nairobi.
Oh, that's so good. Hapo mipunga inaongezeka na familia inazidi kukua.
Yeah. Yeah.
Yaani wao wanakuwa ni maisha yao ya kila siku, lakini ndio yanaenda kuwaingizia mpunga hivyo.
You know that.
Oh, that's good.
Na unaweza ukafanya tu something crazy afu you can
Mimi I can't wait kwa wewe Apollo na wewe kutufanyia reality yao. Huwezi kujua labda tena Netflix.
you know that. Na mpaka Netflix wameamua kuichukua hivi, maanake ni kwamba tayari kuna nguvu kubwa hapo.
Yeah, watu wafuatiliaji ni wengi sana.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Right.
Okay, so na second story kutoka hapa, the five story za ThePackage ni kuhusiana na Nay wa Mitego pamoja na Harmonize. You know Harmonize ametoa albamu yake ambayo alienda kuitambulisha pale Mlimani City, huku mgeni rasmi wa sherehe hiyo ya kutambulisha hiyo albamu yake alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Lakini tangu kuzinduliwa kwa albamu hiyo kumekuwa na mitazamo tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali, huku wengine wakichukulia and positive, like wanasema kwamba ni vizuri, nyimbo kali, watu watasikiliza, lakini wengine wakiwa wanachukulia negative. So katika hayo yote, Nay yeye kwa upande wake, kwa mtazamo wake amesema kwamba that is not good, kwa sababu design kwamba Nay wa Mite, I mean, Harmonize hajawa msanii wa watu, amekuwa msanii wa chama.
Yeah.
Kwa mujibu wa Nay wa Mitego, yeye anasema amemzidi hata marehemu Komba ambaye alikuwa anatumika kuimba nyimbo za CCM. So kwa upande wako unaonaje? Lakini tukiachana na Nay wa Mitego, lakini Jimmy Mafufu, mwigizaji kutoka Tanzania, yeye amesema kwamba yeye anaona ni kitu tu cha kibiashara, kwamba Harmonize yeye ni mfanyabiashara, mziki ni biashara. Kwa hiyo ametunga zile nyimbo ili wamama wanaopenda CCM, wadada wanaopenda CCM, wamama wanaopenda kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan na watu wengine wote mbalimbali ambao wanapenda kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan wapate basi kudownload the music, kustream na kupata nyimbo zake.
Yeah.
Mwisho wa siku pesa inaingia. So hizo ni mitazamo miwili tofauti.
That's right.
Wewe unawaza nini kuhusiana na hili jambo la Harmonize kutunga nyimbo takriban 10 zinazomhusu mama tu kwenye albamu yake? Tuambie hapo chini kwenye comments.
That's right. Hongera sana kwa Harmonize kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya na hopefully hiyo album itakuwa na kufanya vizuri sokoni.
Yeah. Of course, yes.
That's right. So Mama Samia atainunua kwa shilingi ngapi labda?
Mheshimiwa President.
Hiyo inabidi tupate exclusive na mama hiyo.
Alright, kutoka kwa moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri kutoka WCB, namzungumzia Mboso. Moja kati ya video ambayo sasa hivi iko on trending ni Kunguru.
Okay.
I love this video. Imetoka ni kama siku 5 nyuma zimepita. Leo hii tunaendelea count mpaka ikafikia mchana itakuwa tayari siku 6. Zaidi ya watu 480,000 na wamekwisha tazama hii video.
Oh, wow.
Yes. Kiukweli ukitazama video hii ya Kunguru kutoka kwa Mboso ina ubunifu wa tofauti kidogo.
Okay.
Na katika vitu ambavyo nimekuja kuvigundua na ambavyo nimekuwa nikivizingatia sana, Mboso anapenda fashion
Oh.
sana.
Hiyo inawezekana hata kwa mashabiki wa Mboso wengine walikuwa hawajui hilo, ndo unatujuza hapa.
Anapenda sana fashion. Na watu wote ambao wamecheza kwenye upande wa muonekano kwenye hii video wamefanya kazi nzuri sana. Ubunifu ambao umefanyika kwenye video kuanzia directors pamoja na sehemu ya mavazi na mabinti na aina ya uchezaji mule ndani, it's incredible to me. So big shout out to Mboso kwa kazi nzuri ambayo umeifanya, na ninajua baada tu ya wiki moja kupita 1 million tayari itakuwa imekwisha patikana kupitia kwenye hii video kutoka kwa Mboso, right?
Yeah, sure.
Aha.
Na ongera kwake Mboso. You know Mboso anakuwaga na uwaga kwenye upande wa mapiano eh.
Yeah.
Yaani Mboso akitoaga mapiano zake lazima ziende and that's very good.
Yeah, but
No, ni msanii mzuri. Aha, na story nyingine bwana kwenye hizi trending stories ThePackage kutoka hapa Lokoma TV ni kuhusiana na Wolper Stylish, huyu msanii wa maigizo pamoja na tamthilia kutoka hapa Tanzania.
yeah.
Bwana Wolper Stylish, kila mtu ana nafasi ya kujitamba kuhusiana na mahusiano yake. Yaani mtu ukishajihisi tu upo kwenye sehemu yenye furaha, unakuwa uzuiriki kuonesha furaha yako.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Wolper hajaonesha tu furaha, lakini ameongezea kwamba Wolper bwana anashauri watu kutafuta wapenzi ambao wanaendana nyota. Wewe na mpenzi wako mnaendana nyota, Aloi?
Ni sijui. Mimi sifahamu. Hivi unapozungumzia kunaendana nyota, what do you mean?
Okay, so
Like nyota mambo ndio yanakuwa mazuri, pesa inaingia, biashara zinaenda.
like nyota, of course iko ndo ambacho alikuwa anakimaanisha Wolper.
Aha, oh yeah.
Kama wewe mambo yako yanakunyokea, upo na mpenzi wako afu vitu vinaenda hivi, yani ujue huyo mko poa.
Okay. Ujue huyo.
So Wolper Stylish ameandika katika ukurasa wake wa Snapchat, amesema kwamba tafuta mwanaume au mwanamke wa nyota yako, mambo yaende kama ilivyopangwa na Mungu. Mume wangu nyota yangu, nyota yangu nyota yake.
All right.
Majigambo fulani hivi yaliyonyooka.
Hiyo ni safi sana.
So mume wake yeye, mume wake, nyota zao zimeendana, mambo yanaenda kama alivyopangwa na Mungu. So that is good kwamba yeye amejiproud, lakini amejiproud in a way that anashauri watu utafute wapenzi ambao wanaendana ili hizi mambo za maisha magumu zipungue.
Zipungue.
Maisha muda mwingine sio magumu, ni wewe na mpenzi wako hamjaendana nyota, according to Wolper.
Okay. Unajua, okay, tukiangalia kesi ya P. Diddy, kesi zinavyokuja ni kwamba wanawake ndio wamekuwa wakinyanyaswa kingono.
Yeah.
Sijui unanielewa vizuri. Na hii imekuwa ikitokea kwa mastaa wengi sana duniani kote, wakishutumiwa kunyanyasa watu kingono hususan kwenye jinsia ya kike. Na wamekuja zilikuwa zikifunguliwa kesi tofauti tofauti, si tu kwa P. Diddy, lakini pia kwa mastaa wengine huko nyuma ambako imekwisha pita.
Yeah, sure.
Lakini hii ni tofauti kidogo kwa Kanye West. Kanye West anataka kumfungulia mashtaka moja kati ya warembo ambao ameshawahi kufanya naye kazi kama mfanyakazi wake. Nazungumzia binti mmoja anajulikana kama Lauren. Lauren alikuwa akimconvince Kanye West kwa kutaka kumtumia picha zenye maudhui ya kingono, video pamoja na pictures hizi za kingono, kwamba kama vile anamtega.
Okay.
Kumbe hili pia nalo ni kosa kisheria.
Of course, yes. Ile ni privacy yako.
Sio kwamba unajua okay, inakuwa hivi kwa mwanaume kutumiwa picha za ngono na mwanamke
Unaenda Bila makubaliano.
kuikumbatia inaashiria kwamba huo ndo wanaume wako. Lakini hii kwa Kanye West ameona kama vile sio zile kibongo bongo, demu amenitumia, demu amenitumia hii chiki mdei, demu ana bonge la mzigo, nini,
Oi! Au mambo ya Loi. Au mambo ya Loi, nakuelewa sana rafiki yangu.
you know that's the way it is. Lakini kwa Kanye ameona no, hii kidogo imemsumbua kwa sababu yes, hizo zimekuwa zikitokea sana kwa mastaa, wanakuwa wanashutumiwa sana kunyanyasa watu kingono. Lakini Kanye West anasema sasa mimi huyu pamoja na mwanasheria wangu huyu binti Tunakwenda kumchukulia hatua za kisheria kwa sababu alikuwa anataja, unajua ile kwamba alikuwa anataka kazi kutoka kwenye West kwa ajili ya yeye atoke kimapenzi na Kanye West ili apate hiyo kazi, analazimisha.
Okay. Yaani msichana ndo analazimisha kutoa rushwa.
Exactly. So hii kesi, huyu binti alifungua yeye kesi kwa kumshutumu Kanye West. So anataka mpunga. So anaona kwamba kwa mnyama kuna mpunga. Sasa kibao kimemgeukia yeye. Ametokea mwanasheria kutoka kwa Kanye West ambao wanamshutumu huyu binti kwa kutuma hizo picha za video pamoja na video zenye maudhui ya kingono kwa ajili ya kumconvince Kanye West ili huyo binti apate kazi kwa Kanye West.
Okay.
So hii
That's so new, yani hiyo ni mpya kabisa kwa sababu tu imezoeleka kwamba wasichana ndo wanalazimishwa kutoa hii rushwa ya ngono ili wapate kazi, lakini msichana huyu amejitolea kutoa rushwa ya ngono ili apate kazi.
ni tofauti kidogo. Yes.
What is this?
Maisha yanaenda. Unaona? Lakini sasa inabidi mastaa pia wawe makini kwenye, na si Tanzania tu, hata kwa hapa.
Okay.
Kadri unavyozidi kukua mkubwa ndiko ambako thamani yako inazidi kuongezeka.
Kuonekana. Yeah.
Kwa hiyo unaweza baada ya miaka 3 umefanya tukio huku nyuma na sasa hivi labda una shine your star and you have a cash money million dollars in your bank account.
Okay.
Watu wanajua hapa kuna mzigo. Nilifanyaga tukio gani kweli kwa huyu jamaa?
Watu wanarudisha kumbukumbu.
You know, sir.
Yeah.
So kitu kama hiki hapo. Tukio kesho.
So sisi hapa jamani tumemaliza. Hii hapa ni ThePackage ya hapa Lokoma TV. Cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu hapo, ilikuwa moja kati ya marafiki zetu, lakini pia unaweza kutufuatilia Instagram as Lokoma TV, pale ndo matrending yapo hivi yani.
Yeah. Yeah.
Ukishaingia tu ukiwasha notification yako Lokoma TV, ukisearch Instagram, kila update unakutana nayo pale. So please go and follow us on Instagram as Lokoma TV. Hii hapa ilikuwa ni ThePackage on 5 trending stories zilizoandaliwa na mimi hapa Miss Teddy Patrick, lakini pia niko na mshikaji wangu.
Hello, it's Azia my heart. Have a nice day.
Okay, till next time. Bye bye.
ThePackage.